What? Jesus.
Jesus Christ.
What?
Ndio hii.
Frank. The worst mistake of your life is to hurt my sister and make her cry. That one I will never forgive you. Over my dead body will I forgive you.
I've apologized.
Oh my God. Oh my God.
Na Becky,
Oh my God.
nina swali kidogo.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Ukiangalia katika kioo changu,
Sasa bibi yangu ajue.
Nyamaza.
katika haya maeneo kunayo miwani yenye imewekwa mahali hapa yenye ilikuwa ni ya kuwafunga macho, msiwahi jua ama kuna shamba lolote yenye imeweza kununuliwa.
Oh my God. Jesus. Daktari nisaidie. Nisaidie, naomba tu nisaidie tafadhali. Haya yote siwezi bila wewe. What? Hii.
Nikiendelea na kazi yangu msiweze kuguza hiyo,
Si hatuguzi daktari.
ndio msinipe kazi nyingine tena.
Hizi all this. Acha tu. I'm highly disappointed. Hata sijui niliolewa kwa boma gani.
Wacha kuongea hivyo.
Wewe Frank nyamaza.
Hakuna boma haina shida.
Wewe Frank nyamaza.
Eh, ati hakuna boma haina shida.
Wacha kuongea hivyo. Na vitu zote hurekebishwa,
Frank nyamaza.
Shida hii ya kufuga wengine
itengenezwe.
Frank nyamaza before I lose it on you.
wasiendelee.
Vitu zitengenezwe, vitu hutengenezwa.
Frank nyamaza.
Sasa si eti boma.
Usiguse hiyo sis.
Boma sasa gani nzuri?
Hii ya kufuga wengine.
Hey, Jesus.
Oh my God.
Jesus Christ.
Hii ndio ilikuwa na kufunga macho.
Oh. Ili nisijue mali yangu. Ili nisijue mali yangu. Alafu bado Frank anasema eti nimwachie shamba, nimgawie shamba langu. After all this I'm seeing, am I stupid or something?
Imagine. Ay, uh-uh.
Hii ndio iliweza kuwafunga macho yenu, hamungefahamu kana kwamba kuna shamba yoyote iliweza kununuliwa.
Oh my God.
Lakini Mungu ameweza kutenda, na ndio maana nilifanya mambo yangu na nikajua kuna shamba.
Daktari, we hata ungesema tu hizi kuna vitu hapa na zitolewe tu, zitolewe mara moja, si mambo kitu ingine huko, kitu ingine huku.
Mbona hutaki nizitoe? Ama ni juu ulikuwa umeambiwa ni siri yenu?
Si eti si eti zisitolewe, zitolewe tu, lakini unasema ni moja mara moja, vitu ziko hapa na unatoa.
Ulikuwa umeambiwa ni siri yenu. Lazima niweze kuzitoa zote.
Hii ni kama unaongeza uchungu, unafanya hata Beti aninyime hadi shamba, unaona?
Nafanya hivyo kwa utaratibu. Nafanya hivyo kwa utaratibu juu kazi yangu nafanyanga hivyo kwa utaratibu. Ndio nakwambia kazi yangu nafanyanga na huo utaratibu, na hutanifunza kazi yangu ati nitoe zote kwa mara moja. Nitafanya hivyo venye Mungu ameweza kunijulisha nifanye, na bado usiweze kuongea kwa ujeuri kama unaogopa adhabu zangu.
Sawa sawa, fanya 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 uende.
Umesema unaogopa adhabu zangu, ukiendelea na kuongea na huo ujeuri bado nitakufanya nyingine mbaya yenye hautafurahia.
Frank, why? Frank, why? Frank, mbona uchukue mali zangu alafu uonge na mganga nifunge mimi? Frank, mimi nifungwe kwa mali zangu mimi.
Mi sikuongea na mganga kufunge. Please, unaona, mi sikusema ufungwe, unaona Sunil, Sikusema ufungwe, sikusema ufungwe na wewe,
Frank, mimi nifungwe. Mimi nifungwe kwa mali zangu Frank. Nipe mali zangu zote saa hii, nataka mali zangu. Give me everything right now.
sikusema ujifungua,
Nataka kila kitu Frank.
Tumekukosea nini?
Nataka kila kitu.
Tumekukosea nini, Frank?
Nataka kila kitu Frank, nataka kila kitu.
si utulie.
I want everything. Nataka kila kitu mimi.
Usijali Becky, daktari akiwa hapa, kila kitu chako utaweza kupata.
Acha kulia juu niko hapa, na niko hapa kwa ajili ya kukamilisha kazi yako. Futa hayo, panguza hayo machozi, na Mungu anaenda kukupea furaha yenye ni ya milele.
Daktari kuju confirm.
Kabla hata ni confirm, Sijakamilisha kazi yangu katika hili shamba. Kuna kitu nyingine pia yenye iko mahali hapa, na siwezi confirm kabla sijamaliza kuzitoa zote, ndiposa nikikuja kuachia Becky shamba yake ikuwe nimeitakasa.
Sasa ni mauchungu tu unaongeza. Ni mauchungu tu unaongeza. Sasa hizo vitu
Daktari, nataka shamba yangu ikiwa sawa. Kila kitu yenye unaona hapa toa daktari. Nakuomba.
Kuangalia usiniharakishe, nitaangalia mwenyewe na nitakuwa hapa kama witness ukimpea nini shamba yake, lakini lazima kwanza nikamilishe kufanya kazi yangu.
Nitashukuru sana.
Ningeomba tu tuendelee na kutembea.
Ni sawa daktari. Yaani mimi nateseka nikifanya kazi, alafu mtu anachukua vitu zangu virahisi.
Unaona venye walikuwa wameshajiingiza katika ulevi saa yote. Hizi machupa ni wao ndio walikuwa wanakunywia hapa pombe saa yenye walikuwa wanakuja kuangalia shamba.
sasa kila chupa ni sisi tu. Kila chupa ikionekana ni sisi tu tulikuwa tuwakunywa pombe.
Huwezi kubali, huwezi kubali, huwezi kubali.
Si eti siwezi kubali Becky. Wacha kuweka tu vitu juu makosa imepata mtu.
Mlikuwa mmeshafanyiwa mambo na mganga wenu, na pia mlikuwa mmejiingiza katika mambo ya kulewa pombe, na wakati mwenye mlikuwa mnakuja kulewa pombe katika hili shamba ni nyinyi ndio mlikuwa mnaacha haya machupa hapa.
Na hawezi kubali. Badala hata aombe msamaha aseme pole daktari.
Hiyo ni shetani ilikuwa inafanyiwa kwa isha.
Yeye hawezi. Ana hiyo utu.
Na sijui mbona hutaki daktari atoe vitu vyote, ama uko na nia gani tena, ama na mipango migani tena?
Daktari, sina mpango yoyote.
Na hiyo nia yake na bado ananiambia hivi.
Hataki tujue.
Mi sina mpango yoyote. Nilishakubali kitu yoyote niliweka hapa hivi itolewe.
Daktari toboa yote.
Mi hata sina shida. Mi hata bora anisamee nisiingie kwa shida yenye amewahi nipeleka last time please. Penye amewahi nipeleka last time asinipeleke tena.
Na lakini lazima bibi yako ajue hii. Kenye umenifanya nikapitia, lazima bibi yako ajue.
Becky sitaki naye shida. Unaona, hata namuomba daktari please. Bibi asikuje kujua haya mambo.
Lazima ajue.
Si kama
Wewe unadhani kenye umenifanyia hata kama yeye ni bibi mwenzangu anaweza sikia aje?
nimesafisha jina langu,
Naye ako na watoto wengine wazai.
Hakuna kusafisha jina.
mbona sasa kuchafua kwangu na wengine?
Lazima ajue juu hadi ajue uko na pesa zangu zenye nataka.
Tutachafua.
Pesa watu huona huisha Becky.
Katika haya maeneo pia kuna kitu nyingine yenye imeweza kuwekwa mahali hapa na ni ya round.
Nini mbaya? Pesa huisha Becky.
Okay.
Tafadhali.
Ni kitu ya round yenye imeweza kuwekwa katika maeneo haya, na pia ilitumika kama kufunga sister ya Becky.
Oh my God.
What? Again? Tena.
Oh
Tena.
Hiyo ndio kitu yenye ilimfunga. Kumbuka yenye tumetoa pale ilikuwa ni ndiposa asiwahi, ni ishara ya kutopata watoto, lakini sasa ile kitu yenye iliweza kufunga kizazi yake iko mahali hapa.
my God.
Oh my God. Hey sister, you've been through a lot. Umepitia sana dadangu. Nyamaza.
Na hayo mambo yote umekuwa umefahamu, lakini hujaweza kuambia ukweli. Lakini juu niko hapa, ukweli wacha ujiweke wazi kwa sasa hivi.
Amen. Amen.
Mi ukweli sijakata daktari. Sijakata, lakini hata na James mbona hakukuambia ukweli yoyote? Sasa mimi mwanzo mwenye una connect naye mkubwa si ni bwanako? Sasa kama yeye hakusema ni mimi ningeongea na wewe wapi nikuelezee nini?
Si wewe ndio ulimuingiza kwa hizi vitu zote? Si wewe ndio ulimuingiza? Si wewe ndio ulimuingiza kwa hizi vitu zote? Alafu unaniambia mwanzo mwenye na connect na yeye, na connect na yeye nini? Mimi hata usiniongeleshe.
Yaani umetufanyia hayo yote.
Mimi daktari akimaliza kazi yake mimi nataka vitu zangu. Na tena nataka pesa zangu as soon as possible.
Kukosea wapi?
What?
Oh my God.
Jesus.
Jesus Christ.
What?
Ndio hii.
Frank. Are you guys a human beings or what? Are you really human beings?
I'm sorry. Hata
Yani, I'm
Hii ndio ile kitu yenye
sikujua mganga ameweka hizi vitu
sorry.
iliweza kufunga kizazi chako.
zote hapa. I'm sorry.
Oh my God.
Mi hata sikujua mganga ameweka hizi vitu zote kwa hii shamba.
Kwa hivyo hiki ndio daktari walifunga kizazi cha huyu nacho.
Jesus.
Hii ndio waliweza kufunga kizazi chake nayo.
Alafu sasa naye ile doli ilikuwa ni mfano wa hata waipata watoto, lakini nitaweza kumfungua na nita make sure ama nimekatanisha damu yake na hayo madhabahu, ndiposa Mungu akabaki kukua Mungu.
Jesus. Tutashukuru daktari.
Na Mungu utakuja kufurahi, acha kulia juu nimeshajitokeza na nitakusaidia.
Tutashukuru.
Hayo ni matatizo kidogo sana, nitaweza kukusaidia na Mungu atakupa uponyaji.
Nyamaza. Stop crying, sister. Stop. Stop crying.
Jesus.
Sister, nyamaza.
Mambo ni magumu sana na maisha siku hizi, usiwahi amini mtu.
Amen.
Ulikuwa umemwamini sana kama rafiki ya bwanako, lakini yeye naye amejitokeza kupigana kinyume na familia yenu.
Yeah, nilimwamini sana.
Sasa kinyume aje? Ni hata pesa ilinunua hii shamba ni nani alinipea? Si ni James.
Frank, you know what?
Na mbona ulijua haya mambo yote yanaendelea katika hili shamba na hukusema?
Na ukupigia hata Becky.
Ama wewe mwenyewe, juu nikiangalia katika kioo changu ulikuwa umehusiana na wao kufanya haya. Mbona sioni katika kioo changu mahali hata pamoja ukikataa mambo kama haya yasifanyike?
Na tena kingine daktari ulituambia kuwa ndiye alimuingiza James
Yeye ndiye
Yeye ndiye alimtafutia huyo mganga na yeye ndiye amemuingiza katika hayo
katika hii mambo yote.
Naomba nisamehewe,
mambo.
Oh, so Frank,
lakini Becky usiniwache hivi.
Hey.
the worst mistake you have done is to lay your fingers on my sister. The worst mistake of your life is to hurt my sister and make her cry. That one I will never forgive you. Over my dead body will I forgive you.
I've apologized because mi sikujua hata hizo vitu
Nothing, nothing like apologies. Look at her.
Zile
zitaenda ikafikia
Look
tunateseka, wewe si
sister yako.
at her.
unaona watoto wako? Kwani wewe huwezi furahia nikiona watoto wangu?
Look at her.
Eh? Alafu unasema usamehewe.
These tears
Mi
that she's shedding,
Usamehewe. You will
sikujua
these tears,
pay for this.
itakufikia hizo vitu.
you're gonna pay. This one you're gonna pay. Haiwezi enda hivyo.
Sikujua haya mambo inaweza fika huko.
Dadangu aliye hivi.
How could you?
Aliye hivi. Dadangu aliye hivi.
How
Please.
Aya, hiyo utalipia.
Please.
could you?
Sis, nyamaza, stop.
Stop crying. I know it's very painful.
Sis, stop.
Please stop crying. I know how you feel.
Oh, how could
Stop, sis.
Stop crying kindly.
Dadangu nyamaza. Dadangu nyamaza.
Judy, nyamaza. All will be good.
Oh.
Stop it.
Please.
Frank, kwani nilikufanyia nini?
Judy, nyamaza kindly.
Nyamaza mama, nyamaza, nyamaza sis.
Nyamaza.
Stop it. Nyamaza.
Tulia, daktari yako hapa, atarudisha mguu yako, utaolewa na utazaa.
Lazima alipie. Nyamaza.
Yeah, please, just keep quiet.
Frank, this one lazima you are going to pay for this. If you don't know, I love my sister more than anything else. And for this, you are going to pay.
Sasa mi nilijua mganga ameongeza mambo yoke, mambo zake mengine hapa.
You are going to pay this. You are the one who introduced my husband to that mganga, so-called mganga of yours. You are the one who introduced him to that man.
Very painful, Archie.
Yeah, I understand. I'm so sorry.
Very painful.
Yeah.
Dada nyamaza.
Naelewa.
Sis, pole.
My God.
Stop it, sis.
Unajua ni uzuri daktari alikusaidia ukajua kila kitu.
Sis, stop. Stop.
So atakusaidia.
You're making me to feel emotional. Stop. Dada, stop.
Becky, painful.
Stop. Stop it. Please. Stop it. Stop. Stop it. Please. Nyamaza.
Usilie, Judy. All shall be good as long as daktari is here, kila kitu ataifanya. So anatembea kwa shamba yote akiangalia kama kuna vitu ambazo zimebaki. Kwa hivyo atahakikisha kila kitu kiko sawa.
Nataka kuhakikisha kwamba kila kitu iko sawa. Sitaki niweze kutoka mahali hapa na nikuwe nimeacha kitu yenye inaweza sumbua Becky na familia yake.
Amen.
Ndio maana unaona nahakikisha kwamba kila kitu iko sawa.
Hi. What I've come to realize that we shouldn't trust anybody in this world. We should not.
Hakuna kitu kama hiyo.
Frank, nyamaza.
Hakuna kitu kama hiyo unaongelea. Unaona? Vitu zikuja,
Umetufanyia hayo yote na unaendelea kuongea.
Frank, stop it.
Unaongea nini?
mi hata nishaomba msamaha.
Si heri unyamaze.
Stop it.
Mi sina
Wacha kuongea.
Ningeomba uweze kunipea hiyo title deed.
Becky, umekataa kunigawia shamba hata kidogo.
Peana hii title deed.
Hey.
Peana.
Sawa.
Confirm, daktari.
Title deed yako Becky ndio hii.
Oh my God. Oh Jesus. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Na Becky,
Oh my God.
nina swali kidogo.
Angie.
Becky,
Oh
I'm happy for you.
Becky,
Becky nini?
So daktari ni original title deed,
Becky, hebu nionyeshe kitu hapa.
Wachana na Becky, nini
kila kitu iko sawa.
Ni
Hakuna kenye unanionyesha,
unamuonyesha?
original title deed na kila kitu iko sawa.
shamba lote ni langu.
Shamba ni ya Becky na ameweza kupata
Thank you.
Oh my God.
mpaka title deed.
Thank you.
My God.
Mungu ameweza kutenda.
Amen.
Thank you. Thank you, Jesus.
Bahasha ndio hii, unaweza rudisha katika bahasha ukajiekee wewe mwenyewe.
Thank you, Jesus. Tarudisha.
Umeconfirm kila kitu.
Ukipenda kubadilisha uandikishe kijana wako ni sawa, juu imeandikwa kwa jina ya Becky.
Nimeconfirm iko sawa. Hapana. Hapana, hii dadangu ameteseka sana. Wacha nimjenge plot hapa.
My God.
Dadangu amepitia sana.
Ni uamuzi ni wako, wewe ndio utajua jinsi utakavyofanya.
Sister, I'm going to change it to my name.
Thank you, my sister. Thank you.
Alafu nikujengee nyumba.
Thank you, my sister. Oh my God.
Thank you.
Hey, kweli unapenda sister yako.
But lazima alipie. She means the world to me. Hawa hawajui tu. Sasa anataka kulia hapa. Eti anataka shamba langu nimgawie. Haupati hata ngo.
Nikiangalia katika kioo changu Becky, nimeweza kutoa vitu zenye hazikukuwa zinapaswa kukua katika shamba yako, zenye ziliwekwa na maagano, nimeweza kuzitoa na nitaenda nazo, nitaenda kuzichoma mimi mwenyewe.
Yes.
Chenye ni la maana kwa saa hii, ningeomba ile maji yenye ulikuja nayo na chumvi tuweze kutakasa.
Nitashukuru sana. Okay.
Ishike wewe mwenyewe kwa mikono yako.
Yes.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mbele yetu tuko nayo maji, tuna chumvi Mungu wangu. Maji ni uhai Mungu wangu, wacha chumvi nayo ikatakase hayo maji, ndiposa tukiweza kutakasa hili shamba Mungu wangu, ukatutangulia na ukatuonekanie. Tutie nguvu, nitie nguvu ndiposa niweze kukamilisha kazi yangu salama. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Nitakupea masharti yenye utafanya juu wewe mwenyewe ndio unafaa kutakasa haya maji, kutakasa hili shamba kupitia haya maji.
Okay.
Hatuna kijiko, nishikie. Tungekuwa na kijiko tupime, lakini nina imani kwamba mambo yataenda kukua sawa sawa. Naomba utingishe haya maji hivi mpaka hii chumvi iweze kupotelea kwa hiyo maji, na ufanyapo hivyo ukumbuke kusema naomba utakaso kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. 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 Naomba utakaso kutoka haya maji. Naomba utakaso kutoka kwa haya maji. Amen.
Utatumia haya maji na mkono wako wewe mwenyewe kubariki hili shamba. Tutakuwa pamoja nawe na tunaweza imba chorus ndiposa tuweze kumzindikisha aendapo kubariki shamba lake, na Mungu abaki kuwa Mungu.
Amen.
Utaanza katika gate
Sawa. Nitashukuru sana.
ndiposa shamba lenyewe liwe unaweza litumia sasa kwa kile jambo, hakuna kitu mbaya yenye itakupata. Toka tu nje uanzie kwa gate.
Tunaanza hapo, ukibariki, tukizunguka tu na wewe ukibariki, na sisi tutakuwa tunakuimbia, ndiposa Mungu akaweze kufanya mambo yake ya utakaso.
Okay.
Baba, nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu. Nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu. Baba, nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu. Nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu. Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema katikati yetu. Tenda mema
katikati yetu.
Baba, nyosha kwa wanyonge, tenda mema katikati yao. Baba, nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu. Baba, nyosha kwa wanyonge, tenda mema katikati yetu. Nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu. Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Baba, nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu.
Baba, nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu.
Baba, nyosha mkono wako, tenda mema katikati yetu.
Baba, nyosha
mkono wako, tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema tenda mema
katikati yetu.
Tenda mema
katikati yetu.
May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord come down. May the mercy of the Lord come down. Amen. May the mercy of the Lord come down. May the mercy of the Lord from heavens come down. May the mercy of the Lord come down. May the wisdom
of the Lord
come down. Amen. May the wisdom of the Lord come down. May the wisdom of the Lord from heavens come down. May the wisdom of the Lord come down. May the power of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down. May the wisdom of the Lord come down. Nipe hiyo yenye umebakisha. May the wisdom of the Lord come down. May the wisdom of the Lord from heavens come down. May the wisdom of the Lord come down.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe. Shindwe. Shindwe.
Nitaweza kuenda na hizi, nitaenda kuzichoma mimi mwenyewe.
Ndiyo daktari.
Shamba yako sahii umeshaitakasa, iko salama, umepata title deed.
I just thank Almighty God.
Sasa ni nini nyingine sasa ila kuambia Mungu ni asante.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa haya yote umenitendea.
Kama tumeshafikia mahali hapo, kazi yako inaenda kukamilika. Na leo ndio ile siku yenye nafaa nikamilishe kazi yako, ndiposa nihakikishe nimekurudishia furaha yako.
Amen. Amen.
So guys, mmeweza kuona Madam Becky ameweza kupata shamba lake. So tukitoka hapa moja kwa moja, kuna baadhi daktari amesema tuenda kukutania hapo na kuna mambo ambayo anataka alete live live. So guys, wakati atakapofika hapo tutaweza kuonesha kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa sasa tuna mengi ya kuambia, ila kwaherini na tunawapenda tena zaidi ya kuwapenda.
Amen.